Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Free Music, we in the best.
Wanangu we wa Free Music, leo katika pitapita zangu nimekutana na msanii wetu. Je, mnamjua ni nani? Sasa iko hivi, tunataka tujue leo, tunataka tujue msanii wetu RAISI BOY kwa nini hatoi nyimbo sasa hivi? Nasikia kimya, yani sasa hivi ni kimya, kwa nini haachii nyimbo? Basi twende tukamhoji. RAISI BOY, mambo vipi?
Shwari tu mwanangu, fresh.
Kama kawaida. Sasa naona upo klabu.
Na kama kawaida, unajua haya ndio mambo yetu.
Kweli kabisa. Sasa vipi, nilikuwa nauliza swali moja. Naweza nikakuhoji labda hata maswali mawili matatu.
Ile yenyewe haina shida, sema kwamba inategemeana unataka kunihoji nini. Lakini kama unachonihoji ni kizuri, basi poa, unaweza ukanihoji.
Vipi sasa hivi mbona naona kimya sana? Sisikii unaachia ngoma tena, unaachia, sijasikia nyimbo mpya.
Hapo kwa kusema kweli kwenye nyimbo bro, nisikudanganye sana. Maana kuhusiana ukiona nimekaa kimya ujue kwamba kuna mambo nayafuatilia na kuna mambo nayatengeneza, umeona? Na kwa sasa hivi kuhusiana na kuachia nyimbo, sio kwamba nimestop kuachia nyimbo. Kulikuwa kuna mistake imejitokeza kidogo kwenye masuala ya account yangu, masuala nini. So unajua sisi wanamuziki tuna mambo kibao. Shona. Yeah, of course. Kwa hiyo msione kwamba nimekaa kimya, kuna vitu navitengeneza bado.
Wewe kama msanii au kama mwanamuziki, mwanasanaa, unawaambiaje mashabiki? Maana sawa, kuna vitu unavitengeneza bado, manake bado game unalisongesha. Kwa hiyo unamaanisha muda sio mrefu mashabiki wataendelea kupata vitu vyako, si ndio hivyo?
Bila shaka mimi ninachotakiwa kusema tu ama wanachotakiwa kukifahamu wenyewe tu waniwie radhi, wanisubirie, na wa promise kwamba muda sio mrefu naanza kuachia nyimbo audio na video. Maana muda sio mrefu nimeachia audio inayozungumzia masuala ya muziki. Kwa hiyo nashukuru Mungu amenipokea vizuri, na kwenye hili game nahisi sina adui yoyote, maana mashabiki wote wananikubali. Wanachotakiwa wenyewe ukifanya, wanisubirie tu muda wote ninaweza nikaachia nyimbo. Kwa hiyo nikiachia nyimbo wanipe support kama ilivyokuwa awali mara ya kwanza. Yeah, of course.
Sawa sawa. Hivi kuhusu muonekano wako, ulivyovaa hiyo koti, umenetishia nywele, miwani, umetoka kweli kweli yani. Alafu ukicheki hizo pete, mapete pete nini, macheni, yani mimi mwenyewe mpaka nikikuangalia hivi nastuka yani, unaona? Sasa je, watu hawakuogopi? Maana ulivyokaa kwanza muonekano au macheni mengi, macheni ya kutosha, unaona, alafu pete nyingi. Yaani umekaa Diamond Platnumz sijui, mbona mmefanana sana, alafu naona mmefanana, au ni ndugu yako? Ni ndugu yako nini? Hebu niambie.
Bro bwana, kusema kweli mimi Diamond Platnumz, Simba wa mazombi au jui. Kusema kweli mimi siwezi kusema kwamba labda unajua wasanii wengi wakiambiwa hivyo unajikuta unajiweka kwamba wewe sijui ni ndugu yangu, tumefanana sisi, tumeshia baba, tumeshia mama. Mimi kusema kweli Diamond Platnumz mimi sio ndugu yangu kwa sababu hatufahamiani. Japokuwa tunatoka na nini moja, tuseme kwamba anapotoka yeye kwao na mimi natoka huko huko. Kama ni Kigoma mwisho yeye natoka mimi huko. Tufahamiana hata kidogo. Kwa hiyo Platnumz mimi sio ndugu yangu. Labda kama tunafanana labda ni Mwenyezi Mungu tu ndiye ameamua kutufananisha. Yeah, of course.
Kiukweli hizo pigo mimi mwenyewe nimezikubali. Hawakuogopi nini?
Kuniogopa watu sidhani kama wananiogopa. Maana nikicheki mimi nina muonekano wa kawaida sana kwa sababu hivi ndio vitu vyangu. Sema tu kwamba waga sipendi kuwa najionesha onesha sana kivile. Na ndio maana sasa hivi nimestop kuachia video. Nataka video zangu zote nikianza kuziachia watu hadi washangae. Watu washangae hadi watu waanze kusema kwamba hivi inawezekana jamani Freemason nini? Yaani kama wanavyoniitaga tu watu mitaani. Yeah.
Hebu niimbie ile nyimbo ulioiachia mwishoni ya Free Music. Naomba uwaimbie mashabiki kidogo waisikie.
Bro Bwana. Kwamba niimbe nyimbo ya Free Music.
Ndio, mashabiki zako wanataka waisikie.
Sawa, mimi nitaimba kipande kidogo tu. Na hicho kipande sitoanzia mwanzoni wala sitoanzia mwishoni, ila nitaanzia katikati. Ya. Nyimbo yenyewe inasema kwamba hivi. Yeah. Okay. Yeah, Free Music yeah. Katoto kameganda. Mzuka umepanda mwenzenu nataka kukapanda. Kape tena Free Music yeah. Katoto kameganda. Mzuka umepanda mwenzenu nataka kukapanda. Kape tena kautaka. Mtoto kautaka. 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 Kape tena.
Hapo hapo. I say ngoma ni kali. Hii ngoma ni kali sana. RAISI Boy unajiita Freemason. Naomba uniambie ni kwa nini?
Kwamba kwa nini najiita Freemason? Mimi leo siwezi kuwaficha mashabiki. Maana siku ambayo nilikuwa naisubiria sana ni kitu kuulizwa kitu kama cha design hiyo. Shona. Kwa mimi kuitwa Freemason sio kwamba mimi napenda kuitwa Freemason. Wala mimi hilo jina sikujiita mwenyewe. Ila mashabiki ama watu ndio wameniita hilo jina. Na sijajua kwa nini wameniita. Na kila nikipita tu utasikia Freemason. Jina la RAISI Boy hawaliiti, wakati jina la RAISI Boy ndio mimi niliolichagua mimi mwenyewe. Lakini jina la RAISI Boy waliiti, wananiita Freemason. Kwa sijajua kwa nini wananiita Freemason. Hadi mimi mwenyewe najiuliza mpaka sasa hivi sijapata majibu. Labda wewe ndio unaweza ukananilii nini nikajua kwa kiundani kwamba kwa nini wananiita Freemason.
Kweli nikicheki hayo macheni cheni yalivyokaa, afu hizo pete yani nyingi ndo zinanichanganya, afu nikiangalia hapo naona jicho hapo, naona hiyo pete hiyo ina jicho hiyo. Unaweza kuniambia hiyo pete hiyo ya jicho hiyo ina maana gani?
Hii pete ya jicho bwana haina maana yoyote. Hii pete bwana ya jicho haina maana yoyote. Niseme kwamba ni kama vile urembo tu nimevaa kwenye vidole. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kwamba ina maana yoyote, hapana. Ni urembo tu kwenye vidole. Ya, of course.
Sina mengi ya kuongea sana. Mi nadhani hapa ndio mwisho wa maswali yangu. Maana tayari majibu yake nimeshayapata. Na mashabiki wanasikia.
Basi sawa, nashukuru sana kwa kunihoji maswali matatu. Labda cha kuambia mashabiki zangu cha mwisho ninachotaka kuambia kwamba wenyewe wanisubirie tu, wanivumilie, muda sio mrefu naanza kuachia video zake. Kwa hiyo wasione nimekaa kimya wakahisi kwamba labda nina tatizo lolote. Hapana, ni masuala ya mitandao tu, masuala ya akaunti nilikuwa nashughulikia. Yeah, of course.
Mashabiki zangu, nadhani tumemsikia msanii wetu, tumemuelewa alichokiongea, alichokisema, na ndo tumefikia mwisho, tumehitimisha hivyo. Tutakutana siku nyingine Mungu akipenda, na huo ndio mwisho.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Free Music, we are the best.